Mwaka 2020 kama usharika wa mazoezi ukiongozwa na Mchungaji Magnus Matoli ambaye pia ndiye mchungaji wa kwanza wa usharika huu. Kipindi usharika huu unaanza, hatukuwa na eneo la kudumu la kuabudia. Mkristo mwenzetu ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa Bwana Abel Kitalama na familia yake walitoa eneo lao kwa ajili ya kufanyia ibada katika kipindi hicho. Kwa ushirikiano na ofisi kuu ya diocese tulifanikiwa kununua eneo hili na kujenga jengo la muda la kuabudia ambalo ndilo linalotumika mpaka leo. Mipango ya ujenzi wa jengo la kudumu la kuabudia kwa kiasi kikubwa ilikwamishwa na migogoro ya kiwanja iliyopelekea kuwekwa zuio la kuendeleza eneo hili. Baada ya mchakato mrefu na vikao vingi, zuio limeondolewa na hakuna mgogoro wala upingamizi wowote wa kisheria unaozuia kuendeleza eneo hili. Wazo la ujenzi. Mheshimiwa Baba Askofu, ni furaha yetu kwamba leo ni mwanzo wa utimilifu wa habari njema iliyosubiriwa kwa miaka 5 ambapo ujenzi wa jengo la ibada la kudumu unaanza katika ushirika wetu. Gharama za jumla za ujenzi zinakadiriwa kuwa ni Tanzania shilingi milioni 399,716,310, na tunatarajia kujenga kwa awamu 4 ambazo ni msingi, boma, kuezeka na umaliziaji au finishing. Mchanganuo wa gharama hizi zimegawanyika kama ifuatavyo. Msingi ni milioni 75,127,000. Kuinua boma ambayo inajumuisha upakaji rangi, uwekaji wa milango na madirisha, vifaa vya umeme na mfumo wa taka ni milioni 106,847,340. Kuezeka au roofing ni milioni 71,675,000 na umaliziaji au finishing ni milioni 29,150,000. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa neema ya Mungu tunatarajia kumaliza kazi hii ndani ya miezi 12 au mwaka mmoja tu. Shukrani. Mheshimiwa Baba Askofu, tunamshukuru Mungu alitusaidia kupata umiliki wa eneo hili na ametujalia kuanza ujenzi. Kipekee tunakushukuru sana wewe Baba Askofu kwa namna ulivyokuwa karibu na ushirika huu toka kipindi ukiwa ni mkuu wa jimbo la Shinyanga, msaidizi wa askofu na hata baada ya kuwa askofu. Umekuwa na sisi katika vipindi na nyakati ngumu tulizopita kama ushirika, na mara nyingi ulifanya kazi zaidi ya muda wa kawaida kwa ajili ya kuhakikisha mambo ya ushirika huu yanakaa sawa. Tunashukuru ofisi ya diocese, ofisi ya jimbo na sharika zilizopo karibu na jirani zetu kwa ushirikiano na ukaribu wanaotupa katika mambo yote ya usio ushirika wetu. Kipekee tunashukuru Mchungaji Magnus Matoli, Mchungaji Emmanuel Mboje na Mchungaji Timotheo Alfred Msengi ambao waliongoza ushirika huu kwa vipindi tofauti. Wachungaji hawa waliweka juhudi na jitihada nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa ndoto ya ushirika wa Nazareth Kitangili kuwa na jengo la kudumu la kuabudia inatimia. Zaidi sana tunawashukuru viongozi wote wa kamati mbalimbali za ushirika, wazee wa kanisa na Wakristo wote waliokuwepo toka kipindi ushirika wetu unaanza mpaka leo kwa juhudi zao, kujitoa na maombi kwa ajili ya kufanikisha kuanza kwa ujenzi wa ushirika. Mheshimiwa Baba Askofu, kipekee tunawashukuru viongozi wote wa serikali ya mtaa wa Busulwa na viongozi wote wa kata ya Kitangili, wafanyakazi wa idara ya ardhi na mwanasheria wa diocese Bi Gutselda Kalumna kwa namna walivyokuwa nasi bega kwa bega katika mchakato wote wa kumaliza migogoro ya kiwanja iliyokuwepo na upatikanaji wa vibali vya ujenzi wa jengo la kudumu la kuabudia mahali hapa. Shukrani zetu za dhati tunazielekeza kwa wananchi wote wa mtaa wa Busulwa na kata ya Kitangili ambao ni majirani zetu kwa namna ambavyo wamekuwa wanashirikiana nasi katika ulinzi na usalama na mambo yote ya kijamii katika eneo hili. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Baba Askofu, sasa ninakuomba ukaweke jiwe la pembe katika jengo hili ili ujenzi uendelee. Amen.
Mheshimiwa Baba Askofu, nikukaribishe sasa useme machache kwa ajili ya risala hiyo.
Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, nami nitamtukuza.
Chukua nafasi hii kuwapongeza sana. Baada ya yote hatimaye imekuwa hivyo inavyokuwa hapa panavyoonekana. Niwaambie tu jambo moja kwamba nyakati zile zimepita sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie hapo tulipo na tusonge mbele ili kazi ishe. Nakubaliana kabisa Mheshimiwa mchungaji wa usharika ndugu yangu Ibrahim Kipiki kwamba uwezekano wa kufanya kazi kwa mwaka mmoja tukamaliza tukaenda kwenye jambo lingine, inawezekana watu wakiamua na kudhamiria. Na huenda mkishirikiana, kuna kipindi mkatumia nguvu zenu, mtapunguza gharama. Nimekuwepo na jirani zenu hapo wakati wanaanza. Nilikuwa nawaambia leo hapo, nilikuwa namwambia mchungaji, sije kuona kanisa leo umefika hapo kwa fikiri wewe ndio umekuwa mchungaji wa kwanza wa usharika. Nimeshakuwa mchungaji wa usharika hapo. Kwa hiyo ukiona El Shaddai iko hivyo ujue kuna watu tuliweka nguvu zetu hapo. Sikia mheshimiwa mkuu wa jimbo. Mimi nimesikia tu kwenye risala wanasoma kule wanajipongeza, hawajui kama kuna watu tuliteseka pale. Kwa hiyo najua tulikotoka hapa pia katika usharika wetu wa Nazareti. Kule jengo lile limefika pale si kwa kutumia fedha sana, ila kwa nguvu za washarika zaidi. Kwa hiyo gharama hii iliyotajwa ya milioni 300 karibu na 99, milioni 400 hizo, naweza mkatumia nusu ya fedha na jengo la kanisa likawa limeisha. Kazi zinazotakiwa kufanya kwa kutumia fedha mnafanya kwa mikono. Nafikiri kuna mpaka zege, vibarua saa nyingine washirika walijitolea. Sema tutakuwa hapo sisi mafundi wawepo. Mafundi wanakuwepo 5, washirika wanakuwepo 15, wote ni vibarua. Nafanya tu Jumamosi tutafanya, baada ya kwenda jumuiya, jumuiya yetu itakuwa ni kanisani kujenga.
Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu anatuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai, kila kitu mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana. Bwana Yesu ndiye mtakayemshika, mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yanatakaswa kwa sala na neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Amen. Kule.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukaa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye nyinyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Amen. Karibu mwingine.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Amen. Basi maneno haya tuongoze tunapoendelea na kazi kubwa ya ujenzi iliyoko mbele yetu, na yeye Bwana akatufanikishe tuifanye sawasawa na fadhili zake. Naweka jiwe la pembe la nyumba hii ya kuabudia katika usharika huu wa Nazareth Kitangili katika jina la Mungu Baba Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninakata utepe huu ikiwa ni ishara ya jiwe la pembe lililowekwa kuanza kazi katika usharika huu wa Nazareti, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa Utatu, watangulie wajenzi wa nyumba hii na kuwalinda ili walitukuze jina lako takatifu, na kanisa lako lipate kuimarishwa. Uwape mawazo ya kukutegemea na furaha hata mwisho. Ee Mungu, wewe mwenye nguvu zote, kwa mdomo wa mtumwa wako Daudi tunasikia ukisema, Bwana asipoijenga nyumba wafanyao au wajengao wafanya kazi bure. Ee Bwana, tunakuomba uibariki kazi hii ili jina lako lipate kuhimidiwa, ili nyumba hii iwe mahali pa kuonyesha utukufu wako. Na usharika huu upokee hapo neno lako la uzima na kutakaswa kwa huduma nzuri ya sakramenti takatifu. Washike wote wanaojenga nyumba hii, wabariki ili wasibaki gizani, bali wakumbuke kuwa ni wewe Bwana unayewalinda hapa kazini kila siku. Tunategemea msaada wako ili tuimalize kazi hii, mapenzi yako yatimizwe kwetu jinsi kanisa lako linavyokuomba kila siku. Na sadaka zetu tulizozitoa kwa ajili ya kazi hii, wengine wametoa mali zao, wengine fedha, wengine muda, wengine wanakuomba wewe Mungu wa mbingu na nchi. Tunakusihi Bwana ukapate kutubariki. Bariki familia zao, bariki kazi zao, biashara zao na yote wanayoyafanya kwa kutumia akili na maarifa katika kutenda, ili Mungu ukapokee sadaka zao, tupate kubarikiwa nawe, na amani yako ipitayo akili na fahamu za kibinadamu ikae nasi, na kazi ya mikono yetu ukazibariki Bwana, kwa Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo samehe kama
Kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana.